Chebe, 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 chebe.
Let me find another one.
Kamua baba, kamua baba, kamua baba, tumia ilizi, tumia ilizi, utajigamba.
Most of my come out here.
Kamua baba, kamua baba, kamua baba, kamua baba, tumia ilizi, tumia ilizi, utajigamba.
They be playing. They play favorites.
Hata washikaji watakuona chizi.
Bro, like I had cat dog.
Simba 3-0, 3-0, 3-0, wamebana wameachia.
Fuck, day three, fucking took a hike, bro. I don't know where the fuck they went, man. I really don't know where the fuck I was carrying my helmet, it was on.
Yeah.
I looked at it, next thing I know, it wasn't on there no more.
Oh!
Ni Ayo TV pamoja na millardayo.com, ambapo time hii tunakuletea story inayomhusu mwanajeshi mwenye asili ya Tanzania anayelitumikia jeshi la Marekani aitwaye David. David ameonekana mara kwa mara akiziimba nyimbo za wakongwe wa zamani kutokea Bongo Flava akiwemo Juma Nature na nyinginezo. Mwanajeshi huyu mwenye asili ya Tanzania leo Machi 14, 2022 akizungumza katika kipindi cha Leo Tena cha Clouds FM alisikika akiwaomba Watanzania kuendelea kuthamini mziki wa wakongwe. Nikimnukuu David anasema, napambana kutangaza lugha ya Kiswahili Marekani. Bongo Flava inatufariji vitani. Wengine hawanielewi, wananiuliza hapa maana yake ni nini? Nawaelewesha. Muziki wa zamani bado naupenda sana, hata washikaji zangu ninaofanya nao kazi katika hali ngumu ya baridi, lakini tunapousikia unatufariji. Ni mwisho wa kumnukuu David wakati alipokuwa anapiga story na Clouds FM kwenye Leo Tena. Hizi ni ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Mimi naitwa Said Hamis na mwenzangu ni Edwin TZA.
Mimi katika swala langu la mziki bwana, kupenda mziki ni kama swala la mziki mwenyewe mimi mwenyewe linaniamsha. Na sio mimi mwenyewe, hata wenzangu linawaamsha. Tuangalie, tujikumbushe hapo nyuma, tukisikiliza Bongo Flava, wanakuambia bila Bongo Flava mziki usingekuwepo. Bila Bongo Flava sanaa ya Tanzania isingekuwepo. Ni kama vile sukari na chumvi. Sukari kwenye chai, chumvi kwenye chakula. Chakula kinakosa ladha bila Bongo Flava. Wanakuambia chakula kinakosa flavor bila Bongo Flava. Lakini nilikuwa najaribu kwamba kupromote mziki wa watu kwamba ni mziki ambao kwanza bado una still una vibe, na ni mziki ambao mziki wa zamani still bado una vibe. Hata ukisikiliza sasa hivi, ukipigwa kwenye mziki sasa hivi bado unatukumbusha foundation. Wale jamaa walikaa chini wakatunga mziki, mziki wenye maadhi. Lakini tunaangalia saizi kwenye redio, tunaangalia kwenye vingi vyombo vya habari, wanasahau sanaa imetokea wapi. Hao ni watu wakubwa sana, sio kina watu wengi sana wa sanaa kuanzia miaka 2000 kurudi nyuma. Ni watu ambao wanabidi wapewe heshima sana. Hata katika any concert ambayo inafanyika wanabidi na wenyewe wawepo, wasisahaulike, kwa sababu hao ndio wamewafundisha wakina Diamond, wamewafundisha watu wengi muziki, na kina Diamond wamefuata kutoka kwao. Sio Diamond tu, wakina watu wengi sana, kwamba tukiangalia saizi wamekuwa mastaa, lakini tumekaa sana tumejisahau sisi kama Watanzania, tumeusahau muziki wa zamani. Lakini muziki wa zamani bado mimi naupenda, una vibe sana. Sio mimi mwenyewe, hata wewe mwenyewe tune on radio yako, sikiliza muziki wa zamani, old school, old school is always gold. Na sio mimi mwenyewe, hata washikaji zangu hapa kazini tunafanya nao kazi, tunakuwa kwenye hali ngumu, kwenye baridi, kwenye jua, kwenye nini, kwenye hali yani ambayo tunakosa, tunakata tamaa, lakini tukisikiliza ule muziki unatupa hope kidogo. Wengine hawaelewi, wananiuliza hapa maana yake nini, lakini ni njia mojawapo pia nimeona ya kuifanya Kiswahili, lugha yetu ya Kiswahili. Kama tukiangalia Mama Samia anavyosema baraza la Kiswahili Tanzania BASATA, inakuonesha kwamba Kiswahili sasa hivi imekuwa ni lugha imekuwa adopted kwa Afrika, kwamba naona sio mbaya kwamba hata sisi tupromote. Mimi nimekuwa kama kipaumbele, nimekuwa ni mmojawapo kuonesha utamaduni wangu wa nyumbani. Najitahidi sana hata pia hata accent yangu isiweze kubadilika, niweze kuwa na present taifa, although niko kwenye jeshi ya Marekani na nini, lakini na present taifa kwamba ni Mimi siwezi kuja kujua baadaye nitakuja kuwa nani, kizazi changu siwezi kujua kitakuwa nani. Lakini mimi namshukuru sana Mama Samia kwa kuweka kipaumbele hicho kitu, na pia naona kazi yake anayoifanya na kazi iendelee. Kwa hiyo baba aliacha kazi, mama anaendeleza kazi. Mama nampa hongera sana, nampongeza sana kwa kazi nzuri anayoifanya, na asitusahau sisi hapa, na sisi akumbuke sisi tunampenda sana, tunampenda sana. Na ya taifa la Tanzania ni taifa ambalo limebarikiwa vitu vingi sana. Kwa hiyo naombeni Watanzania wenzangu, tulipende nchi yetu, tuendelee kuipenda, tuoneshe uzalendo na nchi yetu, tuoneshe uzalendo wa hali ya juu. Mimi nikifikia angalia Tanzania huwa natamani hata kulia, kwa sababu ni nchi yangu ambayo ni nchi ambayo naipenda, ni nchi yenye amani, ni nchi yenye furaha, ni nchi ambayo utaongea na kila mtu atakuelewa na nini. Kwa hiyo Watanzania wenzangu, naombeni muelewe, nawapenda sana na thank you for your support kwa kila kitu ambacho nimekifanya. Mimi nimejua ni kidogo sana, lakini watu wamechukulia kwa mwamko mkubwa sana. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana kwa machache ambayo nimeongea haya.
Kamua baba, kamua baba, kamua baba, tumia ilizi, tumia ilizi, tajikamba. Kamua baba, kamua baba, kamua baba, kamua baba, tumia ilizi, tumia ilizi, tajikamba. Hata washikaji watakuona chizi.
Kabla mwezi wa 10 sijashika milioni 10 laki 5. Baba, nimekuwa jambazi. Mwezi wa 3 nashika mjegeje, nasema nao oyo nani Oysterbay za kichwa, nazi moja za kichwa.